Serikali imesema iko kwenye mchakato wa kujenga kambi kwa ajili ya vijana walioathirika na dawa za kulevya ili waweze kufundishwa shughuli mbalimbali za ujasiriamali na wakati huo wakiwa wanatumia dawa ya methadone ili baadaye waweze kujitegemea na kuachana na matumizi ya dawa za kulevya. Tupate taarifa zaidi.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa anasema haya akiwa jijini Mbeya katika hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya akizindua jengo la kliniki ya methadone, ambapo pia ametoa onyo kwa wauzaji wa dawa za kulevya kuacha mara moja biashara hiyo, huku akiwataka watumiaji kujisalimisha kwa kujitokeza kwenye kliniki na kuanza tiba.
Lakini bado hatuishii tu kwenye kliniki hizi, tumehamasisha tujenge kambi la vijana hawa baada ya kuwa wamepata huduma au kwenye kambi zile zile tutakuwa na kliniki, lakini tuendelee kuwarudisha kwenye ujasiriamali.
Mkurugenzi wa hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya Dr. Godlove Mbwanji anasema hospitali hii imekuwa na ongezeko la wagonjwa wa nje 2,000 kila mwaka wanaotibiwa katika idara ya magonjwa ya akili, na kwamba ongezeko hili linachangiwa na matumizi ya dawa za kulevya, huku wanaume wakidaiwa kuongozwa kwa kuathiriwa zaidi, na kwamba uanzishwaji wa huduma hii utasaidia kupunguza madhara yatokanayo na matumizi ya dawa za kulevya.
Katika mwaka 2016, idara ya afya ya akili katika hospitali yetu ya rufaa ya Kanda Mbeya ilihudumia wagonjwa wa ndani, yani waliolazwa, wapatao 629, ambao ni sawa na wastani wa wagonjwa 52 kila mwezi.
Mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Gabriel Makalla anasema katika kupambana matumizi dhidi ya dawa za kulevya ametoa maelekezo kwa kamati za ulinzi na usalama za wilaya. Wakati huo pia mtendaji mkuu wa mpango wa kusaidia vijana kuachana matumizi ya dawa za kulevya Dr. David Elkins anadai watumiaji wa dawa za kulevya wanakabiliwa na hatari kubwa ya kupata maambukizi ya VVU.
Nimeagiza na wanajua kwamba sitopokea kamati yoyote ya ulinzi na usalama ya wilaya ambayo haina ajenda namna walivyoshughulikia madawa ya kulevya.
We all know the challenge of maintaining safe practices among injecting drug users, hence the vulnerability and increased HIV risk.
Jengo hili la kliniki ya methadone limetumia gharama ya shilingi milioni 160 ambapo limejengwa na hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo wa mfuko wa dharura wa Rais wa Marekani wa kuhudumia waathirika wa ukimwi kupitia shirika la WaterAid. Kutoka jijini Mbeya, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.